Habari za asubuhi, heri ya sikukuu ya mwaka mpya wa 2017. Kama kawaida, AyoTV na Millardayo.com wanaendelea kukupa habari za uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni siku ya Januari mosi 2017, na kukaribisha sana upate kuzijua kubwa zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema 2017 heka heka, enzi dili za kupiga hela basi tena, Maaskofu Pengo Mokiwa wanena. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema kashfa tozo uegeshaji magari da, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Na tukiangalia kwa undani zaidi inasema utozaji ushuru wa maegesho ya magari jijini Dar es Salaam umegubikwa na kashfa baada ya mawakala waliopewa zabuni ya kufanya hivyo kufanya kazi zaidi ya muda uliokubalika, katika hali ambayo inaonyesha kuna jambo limejificha katika suala zima la ukusanyaji ushuru huo. Mawakala hao wametoa kauli zinazotofautiana na waajiri wao ambao ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Wakati jiji kupitia kwa meya wake Issa Mwita likisema hairuhusiwi kutoza ushuru wa maegesho siku za sikukuu, uongozi wa kampuni ya Ubapa inayokusanya mapato kutokana na maegesho ya magari ikitoa kauli tofauti. Katika kauli hiyo kinzani, Ubapa amesema siku za sikukuu anakusanya mapato hayo mwisho saa 8 mchana, ingawa kwamba kuna maeneo mengine ambayo wafanyakazi wao wanakusanya zaidi ya muda huo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema ukweli kibano cha tochi, Kamanda Mpinga azungumzia trafiki wanaojificha nazo porini. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4. Tukiliangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema bei ya umeme yapigwa stop, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima inasema waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amezuia utekelezaji wa bei mpya umeme zilizopangwa kuanza kutumika leo, akisema baadhi ya taratibu zilikiukwa kwani serikali haikupewa taarifa kabla bei hizo kutangazwa. Profesa Muhongo aliliambia Tanzania Daima Jumapili kuwa kabla mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kutangaza bei hizo, serikali ilipaswa kupewa taarifa kwanza na si vinginevyo. Alipoulizwa kuwa haoni uamuzi wake unawaingilia EWURA ambao kisheria ndio wadhibiti wa huduma za nishati, waziri huyo alisema kwa hiyo kama mdhibiti akitangaza kwamba umeme uniti moja ni shilingi milioni 1 ataachiwa tu kwa sababu ametangaza. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima zinasema Lowassa Sumaye watinga gerezani, wateta na Lema wampa nguvu mpya mapambano ya kisiasa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Rais Magufuli ajibu mapigo ya Kenyatta. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Majaliwa agiza walimu kuishi shuleni. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba dhidi ya Jang'ombe vitani leo, na pia gazeti hili la Tanzania Daima zimetoa salamu zake za heri ya sikukuu ya mwaka mpya kwa wasomaji wake wote. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani. Tukiliangalia kwa undani zaidi gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema machungu 11 pasua kichwa mwaka 2017. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Lakini pia kuna habari inayosema Zitto aanika utajiri wake. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo zinasema picha wadaiwa bodi ya mikopo wiki ijayo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema Lowassa Sumaye wamfuata Lema gerezani, na pia kuna habari inasema mjamzito alitaka kuibiwa mimba, na pia kuna habari ya michezo inasema Pluijm wahusishwa mgomo Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mambo 10 ya kufanya 2017 iwe ya mafanikio. Habari nyingine inasema zijue fursa mpya za kuchangamkia. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na pia kuna habari inasema Lowassa Sumaye wamjulia hali Lema gerezani Arusha. Lakini pia kuna habari inasema wachumi washtushwa na kasi ya Kufungwa biashara. Na pia kuna habari inayosema Askofu Mokiwa aonya migogoro ya kisiasa nchini. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Tukiliangalia pia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema mashine za EFD kumwagwa nchini, lengo ni kuwezesha ulipaji kodi kwa hiari. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Dedi mwenyekiti Moro walumbana watumishi njia panda. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Wahamiaji haramu 8100 wakamatwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema bidhaa za magendo zilizoingizwa nchini kwa njia ya panya ambazo zimepotezea serikali kodi ya shilingi bilioni 3.3 zikiwa na thamani ya shilingi bilioni 4 zimekamatwa, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na gazeti la Majira kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Sefu atuhumiwa kuivuruga Kafu, kamanda wa ulinzi Zanzibar afichua siri ya mgogoro. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema watano wafariki kwa kufukiwa na kifusi mgodini. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Agizo zito la Majaliwa kwa walimu, awataka wapange kuhamia nyumba za shule wanazofundisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukimalizia na habari nyingine zinasema Askofu Mokiwa asema itikadi za kisiasa tuweke pembeni. Lakini pia kuna habari inasema mwanafunzi auawa kwa risasi akigombea mbolea ya bure. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Lete Raha pamoja na gazeti la Sport Starehe, ambapo tukianza na gazeti la Lete Raha kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema tutakatamkia Pluji mwafunguliwa milango Azam. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Lete Raha. Habari nyingine inasema Kichuya atoa moyoni Simba. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Ajibu ndivyo hivyo tena, na ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Lete Raha. Tukiziangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha, kuna habari inasema Chelsea hii sasa sifa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Lete Raha. Lakini pia kuna habari inasema mihela ya China yawatisha makocha. Zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Lete Raha, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Sport Starehe kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Lwandamina Pluji Mkumbe wa shai wa Simba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Sport Starehe. Lakini pia kuna habari inasema Ngoma Tambwe wana roho mbaya, na pia kuna habari inasema siri ya Mo Ibrahim hii hapa. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Starehe zinasema Omoja sema sasa hivi wataisoma namba, na pia kuna habari ya kimataifa inasema Ibrahimovic akiumia ni disaster. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sport Starehe. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sport Starehe kuna habari inasema disaster, Mourinho amekiri kwamba iwapo Ibrahimovic akiumia katika kipindi hichi cha mbio za kuwania taji itakuwa ni maafa kwao. Habari nyingine pia inasema Ranieri amuonya Mahrez. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Sport Starehe. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi za uchambuzi wa magazeti unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vodacom bado anaendelea kunogesha upendo kwa watu wake kwa kutoa zawadi mbalimbali. Unaweza kuwa mshindi wa shilingi 100,000 kwa washindi 26 wa siku kila siku, lakini pia unaweza kujishindia shilingi milioni 1 kwa washindi wa wiki 50 ambao wanapatikana kwa kila wiki. Jina langu naitwa Alice Tupa.